Huko mkoani Mara ambapo watu wanne wa ukoo wa Nyamongo wilayani Tarime katika mkoa huo wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumshambulia mwili na kumpora kiasi cha shilingi milioni 5 mkazi wa kijiji cha Nyangoto wilayani humo Enoch Wambura. Akizungumza na waandishi wa habari, kijana Enoch Wambura amesema ameamua kumfikisha mahakamani baba yake mzazi Wambura Wankoba mwenye umri wa miaka 86 pamoja na wenzake watatu kutokana na kumshambulia na kumpora kiasi hicho cha shilingi milioni 5. Habari zaidi na mwandishi wetu Jumanne Ntono.
Wanapora vitu watu kwa kutumia shindikizo la kwamba wao ni saiga, lakini ni waporaji wa mali za watu.
Natoka mama yake aliyefariki hanipi chakula, kazi yake chakula yeye nipa ni kipiko.
Mlalamikaji Enoch Mairi Wambura amesema kuwa mkasa huo ulimpata tarehe 8 Mei mwaka huu, ambapo watuhumiwa kwa pamoja waliongoza kundi la watu zaidi ya 60 wakiwa na silaha za jadi kumshambulia na kumhamisha katika makazi ya nyumbani kwake na kusababisha yeye pamoja na familia ya watu 13 kukimbilia mjini Tarime ambako sasa anaishi nyumba ya kulala wageni ya Barachangwe.
Waliniita wakasema nifungwe kamba ili niweze kuwapa shilingi milioni 1 ambayo ni ya faini, kwamba babangu amelalamika kwamba nimemtishia.
Akiwa nje ya mahakama, baba mzazi wa Enoch Mairi, Mzee Wambura Wankoba mwenye umri wa miaka 86 amewaambia waandishi wa habari kuwa aliamua kutumia viongozi wa ukoo pamoja na Saiga, yani rika ya eneo la Nyamongo, kumhamisha kijana wake huyo Enoch Mairi kutoka katika eneo lake kutokana na kuchoshwa na mateso anayoyapata kutoka kwa kijana huyo ambaye mara nyingi amekuwa akimtishia maisha, kumtukana na kumpiga mara kwa mara, huku akidai kuwa yeye siyo baba yake mzazi.
Mairi tulipoanza kumhoji alitamka mbele yetu kwamba hamtambui huyo baba yake.
Alikuwa anasema ploti sio yake, ni ya mama yake.
Akiwasomea shtaka namba 338 ya mwaka 2015, hakimu wa mahakama ya mwanzo Dibogo Wenje alisema kuwa watuhumiwa wote wanne kwa pamoja mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu katika kijiji cha Nyangoto walitenda kosa la kumshambulia na kumdhuru mwili pamoja na kumpora Enoch Mairi shilingi milioni 5, ambapo watuhumiwa walikana shtaka na kesi yao kuahirishwa hadi Mei 28 mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Star TV.